Kwa jina ninaitwa Elbe Saul Kimaro, ni mwenyekiti wa Chama cha Wanawake Viongozi katika Kilimo na Mazingira Tanzania. Chama hiki kilianzishwa mwaka 1995 mpaka sasa tuna miaka 30, na malengo makuu ya chama ilikuwa ni kuendeleza wanawake waweze kuendelea kielimu ili waweze kuja kushika nafasi za uongozi katika fani mbalimbali zinazohusiana kilimo na mazingira, lakini pia na kujenga, kusimamia na kushiriki katika kutengeneza sera zinazohusiana na kilimo na mazingira pamoja na afya na kuongeza lishe. Na chama chetu mwaka huu tuna mkutano na tumeamua tufanyie Zanzibar. Siku ya kwanza jana tulikuwa na ziara ya kutembelea shughuli ambazo zinafanywa na vikundi vya wanawake lakini pia na vijana. Tumetembelea miradi mingi, tumeona miradi ya umwagiliaji na miradi ya bustani, na tumeona jinsi ambavyo wanawake wengi wakiwa kwenye vikundi wanafanya kazi zao vizuri. Lakini leo tuna mkutano. Mkutano wetu huu ulikuwa uwe mkutano mkuu pamoja na kuchagua viongozi, lakini tumeona kwa sababu watu wa bara wengi hawakushiriki kutokana na changamoto mbalimbali, tumekaa ili kuweza kuangalia jinsi ya kukiinua chama upya. Wakati kinaanzishwa yale malengo mengi yalishatimizwa. Kwa hiyo sasa tutaka tukae tuweze kuandika tena strategic plan na kuweza kuwaingiza sasa vijana, wasichana na wanawake wapya katika chama, kwa sababu wengi waliopo waliokuwa viongozi na wengine wamestaafu, lakini tumejiona kwamba wale vijana wapya bado hawapo kwenye chama. Kwa hiyo tuko kwenye mkakati mkubwa wa kuweza kuingia OAU na wizara zinazohusika ili wanachama, wanawake wataalamu wa kilimo na mazingira waingie kwenye hiki chama na kuweza kupata utaalamu pamoja na kushirikiana kuweza kukiendeleza kilimo na lishe.
Naitwa Serena Hisalu, ni mwanachama TAWLAE. TAWLAE ni chama cha wataalamu wa wanawake Tanzania wa masuala ya kilimo, ufugaji na mazingira. Ile elimu yako ya kitaalamu unapokuja hapa tukashirikiana kubadilishana mawazo kutoka na wanachama tofauti Tanzania ni jambo kubwa sana. Tumebadilishana mawazo, tumebadilishana utaalamu, na hatimaye utaalamu ule na mikakati ile inatoka sasa kwenye makaratasi, kwenye vichwa, na mikakati yote imeelekezwa kwa wananchi, kuwasaidia watu wananchi. Na katika kikao kilichofanyika hivi Zanzibar tumejadili sana masuala ya uchumi wa buluu, hasa kilimo cha mwani na vilimo vingine vinaofanyika. Kwa hiyo na washauri wataalamu walioko Zanzibar katika sekta hizo waweze kujiunga na TAWLAE. TAWLAE ina mambo mingi sana, inawakuzisha wanawake katika kuajiri, kusomesha, kuwa na viongozi na mambo mengi tofauti.
Kwa jina naitwa Wende Maulaga. Mimi ni mtaalamu kwa upande wa mifugo na katika uzalishaji wa vyakula vya mifugo, lakini ni mwanachama wa TAWLAE. Kwa hiyo hii imekuwa ni fursa nzuri ya kwetu kujifunza hata katika mazao ambayo kule bara hayatengenezwi, hayazalishwi sana, mfano mwani. Kwa hiyo tumeona mpunga ambao unazalishwa katika teknolojia hali ya juu nzuri katika skimu ndogo, lakini tumejifunza sana kwa wakulima jana.